Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Maimatha baada ya Maimatha kuwa ametoa hii habari nzito kwelikweli kwamba Dulla Makabila na Mama Mobeto wanadeti. Dulla Makabila na mama yake Hamisa Mobeto wanadeti, ambapo Maimatha ameweza kuposti mazungumzo yake na Dulla Makabila. Haya hapa.
Hongera na kazi mdogo wangu.
Asante sana Sister Mipange, ndugu yangu.
Ah, we mtoto una kazi kubwa wewe. Ndio maana nakwambia hongera mdogo wangu.
Kazi gani?
Mungu akutunze.
Wewe mbona unataka kunichota?
Kaka mchakarikaji wewe. Kaka unajituma.
Mbona unataka kunichota?
Sasa yule bimdashi mbona mkubwa, lakini Dulla mdogo wangu mtundu wewe. Umechangamka ujue wewe Dulla.
Ni gani?
Yule Dulla jamani, Dulla
Ameonekana?
amejifunga shuka. Yule mtoto wake ameolewa na mcheza mpira.
Yes,
Sema sio kosa, ila sasa yametufikia wambea. Nasikia huko mtaani inazunguka picha. Jamani, mimi hiyo picha haijanifikia. Uongo sitaki, lakini huko mtaani picha inazunguka. Yuko di sasa nimwiteje? Haya basi, Dulla Makabila na mama wa star ambaye ameolewa na mcheza mpira. Unaambiwa na mahaba vipi? Yaani lele lele, yaani sijui nikwambieje. Wako maeneo wanasema maeneo ya faragha. Hey, mama kajiachia vipi? Dulla nayo siombwe tena, anaitwa D. We Dulla unaitwa Dulla bwana, D la kusingiziwa. Ai.
yaani sikufichi sasa. Toka umeanza kuongea sijui hata unazungumzia kitu gani.
Ah, waambie tu Watanzania ni wewe au AI.
Kwenye nini?
Kwenye hiyo video upo lele lele Dulla. Dulla mchakarikaji mdogo wangu ashakumsi matusi. Ah, Dulla pole kwa kazi mdogo wangu. Mdogo ni naye na ninatamba naye. Sasa utaoa lini mdogo wangu au ndo mwendo huu?
Jamani.
Be mdogo wangu.
Ah, ndio ananichanganya mjui.
Mimi nimekuuliza tu. Sasa kwa yule mama ilikuwa yani ni basi tu. Jamani Dulla.
Mama yupi? Mama yupi?
Pole Dulla, lakini hongera. We mdogo wangu kidume. Ashakumsi matusi tena. Dulla mwamba, Dulla. Lakini Dulla kama uwanjani midfield.
Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba Mama Mobeto hawezi bwana. Huyu anasema mbona hata wewe unaonekana mkubwa dada. By the way, okay, kuna huyu hapa anasema Mama Mobeto hawezi bwana. Huyu anasema mimi tushawahi kushare naye, ni kweli na yeye ni kweli ni yeye anapenda sana vivulana. Huyu akaja akasema mbona hata wewe unaonekana mkubwa dada, mnaweza kuwa mnapishana miaka 5 tu. Yule mama ana miaka 46. Ana miaka 46 tu, wewe una miaka mingapi? Kwa hivyo kama wewe mliweza kushare na Mama Mobeto na anasema kama wewe mliweza kushare na Mama Mobeto basi wote mnapenda vivulana. Huyu akaja akasema kwamba sijabisha, mimi nina miaka 57. Namzidi miaka 14. Huyu akaja akasema kwamba utasema kwamba utasema una nida yangu au wewe ni baba yangu mzazi. Anasema unasema kuwa mimi sijapishana na Mama Mobeto, unanijua? So huyu hapa ameanza kwanza kwa kukiri kwamba yeye ana miaka 57, lakini mwisho wa siku tena akaja akasema kuwa utadhani wewe ni baba yangu mzazi au una nida yangu. Haya, huyu anasema I love you mama yangu Maimatha. Maimatha akaja akasema I love you too. Huyu anasema nikajua kakata simu kumbe bado wanaongea, ila Mai wewe ni kiboko. Huyu anasema ila hili limama ni limbea kwelikweli, yani kama sasa hivi umbea wa maana hana kabisa. Maimatha akasema usitoke kwenye peji hii, usitoke kwenye peji hii ujionee yote.
Ambaruti akaja akaweka emoji za kucheka kweli kweli. Huyu akaja akasema hadi wewe. Huyu anasema umbea nusunusu umeanza lini Mai? Huyu anasema kwani sio binadamu, mwacheni mama wa watu apate raha za dunia. Huyu akaja akasema kwamba Taraso Mariani, naomba umsikie huyo. Huyu akaja akasema kasheshe hii. Na huyu akaja akamtagi Mama Mobeto akasema Mama Mobeto unahitajika huku. Eti Mama Mobeto unahitajika huku. Watu wanamuita Mama Mobeto bwana aje ajibu mashtaka. Huyu akaja akasema he, Mama Mobeto, akaweka emoji ya kucheka. Huyu anasema ila Mai. Huyu anasema picha fulani hivi la kihaini. Huyu akaja akasema ila damai marahaba. Huyu anasema ila we dada Mai ni mtihani kweli kweli. Huyu anasema Dula kafata ng'ombe bwana, kaua kaamua kujizima kwa jimama. Huyu akaja akasema huyu Dula eti kwa umalaya kashindikana. Huyu anasema amini kwamba we dada, kazi ulioichagua ni ngumu sana. Huyu anasema Maimatha we ni mbea sana, mbea wa baharini. Huyu anasema kwamba ila wakili Kibatala atachoka jamani, mengine mumpunguzie. Sasa hivi anadili na wenye kesi nzito huko za uhaini. Huyu anasema kikubwa mama ana starehe, basi anaangalia wapi anapata furaha, mengine tuyaache mama mambo mama kwamba mengine tuyaache, maana mambo ni mengi kweli kweli. Ukifukua fukua mjini hapa waweza kuta na wewe mzazi wako anatoka na mtu fulani. So tufunike kombe mwanaharamu apite jamani. Hatari kweli kweli.